Watu wanaofurahia matunda yako ni Bupamwa Sekondari. Yale madarasa manne, yale madarasa manne ni matunda yake. Yale madarasa manne ni matunda yake. Safi. Mheshimiwa Mbunge, kote umepita, tukuhakikishia kwamba kati ya shule ambapo wanafunzi wanalala kwenye mabweni ya kisasa na vyoo safi ni Mbunge safi. Mheshimiwa Mbunge, haya mabweni umeleta wewe baba. Mazuri safi, mazuri safi. Mheshimiwa Mbunge, kwa muda unapozungumza, shule yetu ina akaunti za benki zimetuna milioni 281 kwa ajili ya ujenzi tena wa mabweni mawili mapya kwa sababu ya nani? Mazuri, mazuri sana, mazuri sana. Sisi ni vijana, sisi ni vijana, sisi ni vijana. Mazuri sana. Kifua mbele kwamba kipindi cha miaka yake minne amefanya makubwa Bupamwa Sekondari. Tunamkubali, tunamkubali asilimia mia ngapi? Miaka 5. Sisi tunaanza na shukurani za dhati mbili tu. Ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kubwa aliyotufanyia Bupamwa Sekondari. Ametuletea jumla ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa milioni 80. Madarasa yamekamilika. Ametuletea fedha ya mabweni mawili milioni 160. Mabweni yako pale 160. Ametoa fedha ambazo ziko kwenye kaunti ya shule milioni 281, 260 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, 21 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 10 ya vyoo. Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 73,500 kwa ajili ya kukamilisha hayo mabweni mawili ambayo unayaona. Lakini Mheshimiwa Rais hivyo vyote asingeweza kujua tuna uhitaji pasipo wewe Mheshimiwa Mbunge. Wewe ndio ulimpenyezea kimya kimya ukamfikishia, ndio akajua mahitaji yetu. Na wewe alikupenyeshia Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, akampeleka Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge kwa Mheshimiwa Rais, tukapata. Hongera kwako nyingi Mheshimiwa mbunge. Kazi kubwa umeifanya. Wabunge wa namna hii ni wachache. Bungeni huna papala papala. Wewe tunaona huku ni vitendo tu, vitendo tu, vitendo tu. Nani kama Mansuri? 2025 mitano tena kwa baba Mheshimiwa mbunge. Sisi Bupamwa hatukudai, ila tuna maombi machache tu. Ng'ombe umemla kweli tu ukamkia akakushinda baba yetu? Hatuwezi kukushinda. La kwanza, watoto unaoona wanakaa shuleni wamekula ugali na dengu, wamechoka. Wakipata pilau na nyama tu siku hii kutoka kwa tumemaliza. Sana sana sana. Mbunge sema sisi ni vijana. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Mhalo hodi.
Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji cha Mhalo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bupamwa, kamati ya siasa ya kata ya Bupamwa, Mheshimiwa mtendaji wa kijiji cha Mhalo, mtendaji wa kata, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari, mwalimu mkuu wa shule ya msingi, walimu wote wa shule za sekondari na msingi, mama zangu, dada zangu, baba zangu, Vijana wangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bupamwa safi, elimu safi. Mimi ni mbunge wa jimbo, lazima niwape taarifa ya vijiji vingine mafanikio tuliyoyapata. Ndugu zangu, jimbo la Kwimba tuna vijiji 59. Wakati wa umeme awamu hii Dr. Samia Suluhu Hassan 2021 alipochukua madaraka, vijiji 32 vilikuwa havina umeme. Sasa hivi nimesimama mbele yenu hapa, nina furaha kuwaambia kwamba vijiji vyote 59 vya jimbo la Kwimba vina umeme. Tuna vitongoji 473 kwenye jimbo la Kwimba, vitongoji 168 vimeshapata umeme. Kwa safari ya kupeleka umeme kwenye vitongoji imeshaanza na iko kwa mbio kali sana. Mwaka huu tumepitisha kwenye bajeti ya serikali vitongoji 40,000 vitapelekewa umeme ya REA. Kwa maana yake tutapunguza vitongoji vingine jimbo la Kwimba. Hivyo hivyo maendeleo ya safari inaendelea, ndani ya miaka miwili mitatu vitongoji vyote vitakuwa vimepata umeme, wananchi watakuwa watapata umeme pia kwenye majumba yao. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye umeme tumepiga hatua kubwa. Tukienda kwenye masuala ya maji, jimbo la Kwimba ina kata 15. Tuna maji ya Ziwa Victoria kwenye kata 14. Tumebakiza kata moja tu ya pembezoni ya Mwankulwe, ambayo pia tuna miradi mikubwa mitatu ya maji inaendelea ndani ya jimbo la Kwimba. Kuna mradi wa Hungumarwa ya bilioni 10 milioni 500 ambayo imekamilika. Sasa hivi wanafanya majaribio. Tunakoelekea sasa hivi kwenye mradi ule ni kupeleka maji kwenye majumbani kwa watu. Sio tena watu wanaenda kufata kwenye madp na mastesheni. Unaenda unapata maji mpaka nyumbani kwako, unafunga mita, unatumia maji unavyotaka wewe. Ndio tunakotaka kwenda huko. Kwa hiyo safari ya kupeleka maji nyumbani kwa watu imeshaanza. Tumeanza na Hungumarwa, mradi unakamilika. Tuna mradi mwingine wa maji mkubwa iko Nyamilama. Nayo iko ndani ya utaratibu wa kukamilika mpaka Disemba itakuwa imekamilika. Nayo itatoa maji kwenye kata yote ya Nyamilama na kata ya Mwangalanga. Ndugu zangu, tuna mradi mwingine mkubwa huko Shirima pale ya kuongeza mabomba ya kutoka Mhalo kwenda Shirima. Tukiongeza mabomba maana yake maji yatafika kwenye kata ya Kikubiji, mengi tu yatapelekwa mpaka Mwamitinje na Mwanganga, mpakani wa Kishapu, Shinyanga, tutapeleka maji ya Ziwa Victoria. Ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa kwenye masuala ya maji. Tukienda kwenye elimu, Mheshimiwa Diwani amesema kwenye kata hii tulivyopata mafanikio ya madarasa yalivyoongezeka. Ndugu zangu, jimbo la Kwimba tuna sekondari 20. Ndani ya hizi miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan tumejenga madarasa 129 za sekondari. Mahitaji ni makubwa, watu tuko milioni 60. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli mimi nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mna taarifa za hapa, lakini madarasa 129 sekondari zote za jimbo zimeguswa na madarasa mapya. Madarasa mapya yana vigae, yana madawati, yana milango, yana madirisha ya aluminium zingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tumepiga hatua kubwa kwenye sekondari. Pamoja na sio kuongeza madarasa tu, tumejenga sekondari tatu mpya. Tumejenga sekondari ya Hungumarwa mpya, tumejenga sekondari ya hapa Bupamwa, tumejenga sekondari ya pale Kiliwi, tumejenga sekondari mpya hapa Bupamwa, tumejenga sekondari nyingine mpya Kilaboya Ngudu. Hizo tatu tumeshajenga. Sekondari mbili ziko mbioni kujengwa tena, fedha zimeshakuja. Kata ya Mwakiliambiti, kijiji cha Isengwa, tunajenga sekondari. Kata ya Hundi, kijiji cha Igunguya, kitongoji cha Kabale, tunajenga sekondari. Kwa hiyo bado sekondari mbili, fedha ziko kwenye account, zinajengwa mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye sekondari tumepiga hatua kubwa sana. Tukienda kwenye msingi pia tumeboresha madarasa yamejengwa kwenye shule nyingi. Tukianza kupiga hesabu hapa ni nyingi. Madarasa yamejengwa, matundu ya vyoo yamejengwa kwenye sekondari na msingi. Pia kwenye msingi tumejenga shule tatu mpya ya msingi. Mwaluleo shule ya msingi kwenye kata ya Bupamwa tumejenga mpya. Tumejenga mpya shule mpya Mwamaya pale.
Tumejenga shule mpya Runere pale. Kwa hiyo kwenye shule ya elimu ya msingi pia tumepiga hatua. Nyumba za walimu nyingi zimejengwa, nyingi ziko kwenye hatua mbalimbali. Tukienda kwenye shule za shikizi pia tumewekeza, tuna shule ya shikizi pale Mwasolo tumejenga, kuna shule ya shikizi nyingine imejengwa Kibitilwa. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu tumepiga hatua kutoka chekechea mpaka high school. Na hizi shule zote Bupamwa, Nyamilama, Mama Shimba tumejenga mabweni, tumeongeza mabweni, Nyamilama tumeongeza mabweni, Ngudude tumeongeza mabweni. Kwa hiyo shule zetu zote tumeziboresha madarasa na mabweni tumeongeza. Ndugu zangu, unapokuwa na mafanikio kwenye elimu, changamoto haikosekani. Mahitaji ya walimu ni makubwa. Sasa hivi tunaanza kwenye sayansi. Tunaanza kwenda kwenye sayansi, walimu tunaanza kuwatayarisha ili masomo ya sayansi pia tupate walimu. Kwa hiyo changamoto ya walimu itajitokeza kwa sababu tumejenga mashule mengi. Ndugu zangu, pamoja na shule hizi tumezijenga, mimi kama mbunge wenu, Mheshimiwa Diwani amesema, nilipanga kwamba nina sekondari 20, nitatoa kompyuta 5 kila sekondari. Sasa ndugu zangu, kwenye mambo ya kompyuta ni kwamba tumeshatoa kwenye tarafa ya Nyamilama tumeshatoa, tarafa ya Ngudu tayari, imebaki tarafa ya Mama Shimba ndio bado haijafika, ambayo tunategemea next week wataleta. Yule anayetuuzia ataleta next week, maana yake tuta supply kila sekondari tutapata kompyuta 5. Ndugu zangu, mimi naamini watoto wetu wasikose masomo ya TEHAMA. Lazima watoto wetu tuwaandae washindane na watoto wa mjini. Tusibaki nyuma kwenye maendeleo ya elimu. Lazima sisi na vijana wa mjini tubanane kwenye mambo ya TEHAMA. Watoto wetu pia nao wapate masomo ya TEHAMA ili sisi tushindane na watoto wa Dar es Salaam, wa Mwanza, tushindane nao. Mtoto akitoka hapa anajua ametoka mtoto amejifunza vizuri. Au sio bana? Kwa hiyo lazima tubanane. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye elimu tumepiga hatua, tunaelekea kwenye afya. Kwenye afya tumejenga hospitali ya wilaya, hospitali mpya ya wilaya Ichenya tumejenga. Tumejenga vituo vya afya viwili, Hungumarwa na Kikubiji. Hungumarwa imeshaanza kutumika, Kikubiji bado iko inasubiri vifaa tiba ije ili tuanze kutoa huduma pale. Tuna zahanati 26 zinafanya kazi ndani ya jimbo la Kwimba. Kuna zahanati 14 ziko kwenye hatua mbalimbali za kukamilika, ikiwemo na yenu ambayo mmejenga hapa ya Mhalo ambayo iko kwenye hatua ya kukamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya pia tumepiga hatua pia. Sasa hivi hata madawa kwenye hospitali zetu, kwenye vituo vyetu vya afya inapatikana, sio kama zamani, iko afadhali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye afya tumepiga hatua, elimu tumepiga hatua.
Lakini tuseme ya kwamba tuna mabweni haya mawili tayari tumejenga ambayo tumepata milioni 71 kwa ajili ya kuyakamilisha, pesa wanazo tayari kwenye akaunti. Tuna ujenzi wa mabweni mawili ambao ni milioni 260 ambazo ziko kwenye akaunti kwa ajili ya kukamilisha kwanza ujenzi wa mabweni mawili. Nilikuwa naisemea hapa Mharo ili wananchi wa Mharo wajue, kwa sababu tunakoelekea, Mheshimiwa Mbunge, kila kijiji kitahitajika kujenga nini? Sekondari. Lakini Mharo si mtakuwa mmemaliza, si ndio? Kwa hiyo muelewe ya kwamba huu ni mradi ni wa kwenu kijiji cha Mharo.